Karibu Tuzo Online.
Yusufu Yanga akiwa katika dimba la Benjamin Mkapa dakika za jioni kabisa. Fei Toto amekuwa msaada mkubwa sana kwao, anawapa kile ambacho anakihitaji kwenye nyakati muhimu kwelikweli. Anapata ushindi mdogo mwembamba dhidi ya Tanzania Prisons. Alipata wapi ugumu Yanga kwenye mechi ya ligi kuu mzunguko wa 14?
Ya kwanza ni mechi ya Tanzania Prison dhidi ya Yanga. Tanzania Prison ambao wameonekana kuwa wagumu pale wanapokuwa wanajilinda, lakini ubunifu wa Yanga ukaweza kuwapa matokeo. Ubora kwa Tanzania Prison ulikuwa kwenye kujilinda, lakini walikuwa wanatumia mashambulizi ya kushtukiza. Unaona kuna nafasi ambazo walizitengeneza, lakini haikuwa bahati yao wakaweza kuzipoteza. Lakini hata Yanga walitengeneza nafasi dakika kipindi cha kwanza, lakini hawakuweza kuzitumia, ikawagharimu kwenda hadi kipindi cha pili. Kwa Feisal Salum Fei Toto ndo utofauti wa yeye na Stephane Aziz Ki. Amekuwa na msaada mkubwa, unaona anaweza kufunga, lakini pia ni mchezaji ambaye ana assist. Kwa hiyo ubora wake na Stephane Aziz Ki hapa ndo ubora wa Feisal huongezeka zaidi kutokana anaisaidia timu. Simaanishi kuwa Stephane Aziz Ki haisaidii, lakini Feisal amekuwa akisaidia mara kwa mara kwenye mechi ngumu kama hizi. Nadhani Yanga ndo wakati sasa kuangalia Nabi Aziz Ki na Feisal ni mchezaji gani ambaye anakuwa na umuhimu zaidi ili aweze kuanza, kwa sababu umeona kwenye mechi nyingi ambazo Feisal akicheza eneo la namba 10 amekuwa na msaada mkubwa, na mimi naamini Feisal angecheza na eneo la namba 10 huenda goli lingepatikana mapema kutokana na msaada ambao amekuwa nao wa kupiga mashuti mara kwa mara. Jana ilikuwa inampa wakati mgumu ni kutokana alikuwa mbali na goli, kwa hiyo ikawa inamlazimu kutumia nguvu zaidi, akawa sasa pale anapotumia nguvu huenda akapiga ukaenda nje. Lakini unaona baada ya Tanzania Prison kurudi sasa nyuma, wote wakawa waendi mbele, ikawa sasa inampa nafasi ya yeye kusogea zaidi kuwa karibu na goli, na unaona anasogea, anaenda kufunga. Kwa hiyo kwa upande mwingine ya Prison walikuwa bora, lakini ubora wa wachezaji mmoja mmoja wa Yanga ndio ulioweza kuwapa matokeo.
Yanga anapanda kileleni na wengi wamekuwa wakisema kana kwamba Fei hapewi thamani ambayo anapaswa kupewa kutokana na namna ambavyo amekuwa akiitendea haki jezi ya Yanga. Ni kweli Fei anawazidi mapro wengi ambao wamekuja hapa Tanzania, wachezaji wa kigeni?
Mimi naamini hivyo, wanawazidi wachezaji wengi kwa sababu kuna wachezaji wengi wamekuja kwa shangwe, wengine wakitambulishwa usiku, watu wanashangilia kama goli, lakini kwake haikuwaga hivyo. Lakini unaona kile anachokifanya hivi sasa, ni kweli kuna utofauti mkubwa kati ya yeye na wachezaji ambao wameshawahi kuja wakashindwa wakarudi. Kwa hiyo hata sasa hivi kuna wachezaji wengi ambao fomu yao iko chini, wanazidiwa na Feisal. Kwa hiyo ubora wa Feisal umekuwa kwenye eneo la kufunga, lakini kocha anapomweka eneo la namba 6 ama namba 8 ndio inampa wakati mgumu. Unaona jana anapata matokeo na sasa hivi ninaamini Jangwani ni kama Katari. Furaha iliyo wana furaha kubwa kwa sababu jana wangepoteza maneno yangekuwa mengi. Kwa mpira ambao Yanga wanaucheza kwenye uwanja Mkapa, kila mtu anauona, lakini jana alikutana na timu ngumu na ndio maana wakalazimika kusubiri goli hadi kipindi cha pili dakika za mwisho kabisa.
Ukitazama vita ya pale juu pale, Simba, Yanga, Azam, Simba walikuwa wanasubiri matokeo ya draw kwa hamu sana, lakini mambo yakawa tofauti. Unaionaje vita pale? Ni kama inazidi kuiva sana pale juu.
Ya vita ni kubwa kutokana na timu zote hivi sasa zinafanya vizuri na kila mmoja amekuwa akimwombea mwenzie apoteze ili yeye aweze kusonga mbele. Tazama hata mechi ya Coastal Union dhidi ya Simba, Simba walikuwa bora kwenye kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza waliwaacha, walijua timu wanaoenda kukutana nayo ni ngumu, kwa hiyo wakawapa nafasi ya kuamini kwamba Coastal wanaweza kuwafanyia lolote, yani wanaweza kuwafunga Simba, kitu ambacho kilikuja kuwagharimu baadaye. Wakawa sasa Baada ya kuaminishwa vile, wakawa wanaenda sasa mbele, wakawa wanapishana na Simba, kitu ambacho kilikuja kuwagharimu kipindi cha pili. Unaona Simba wakatumia yale makosa, wakaweza kupata matokeo. Lakini kilio kikubwa kimekuwa kwa marefali. Ukiangalia hata mechi ya Namungo dhidi ya Geita Gold, bado marefali wanaendelea kutajwa. Kwa hiyo mimi naamini ili sasa mimi siwezi kuwalaumu tena marefali, kwa sababu uongozi unaowasimamia marefali wanasikia na bado hayatendewi kazi, na ndio maana na wao ni binadamu marefali, na ndio maana wenzetu wazungu wakaleta mitambo ya kuwasaidia kama VAR, inawasaidia kwa sababu walijua wanao ni binadamu na wanaweza kufanya makosa. Kwa hiyo mimi naamini labda tuanze sasa kuwalalamikia viongozi wanaowasimamia na si marefali, kwa sababu kama tunawalalamikia na bado halitekelezwi, ni kama tunafanya kitu bure.
Namna ambavyo Simba walicheza dhidi ya Coastal Union kule Tanga, japokuwa pia umezungumzia kuhusu waamuzi na mwanzoni pale Sakho alifunga goli ambalo ilionekana kuna utata. Ni Simba nao wameanza kujua namna ya kucheza mechi za ugenini au ni kwa sababu Mgunda anaifahamu vema Coastal Union?
Nadhani mechi ambazo walipoteza za ugenini, kuna kitu ambacho wamejifunza na kuna kitu ambacho wamekiongeza kwa hivi sasa. Wamekuwa wakiziaminisha timu kwamba wanaweza kuifunga Simba ili wao kutumia ile sasa nafasi ama advantage ya wao kuamini hilo. Kwa hiyo unaona hata mechi iliyopita kabla ya Coastal Union walishinda, inaonyesha ni jinsi gani walivyo bora sasa hivi kwenye mechi za ugenini. Lakini kama utaendelea kupoteza kwenye timu ndogo ndogo, unakuwa unampa nafasi mpinzani wako. Kwa hiyo nadhani ile mechi ya Yanga kupoteza dhidi ya EF nao iliwaongezea kitu pia Simba, wakaamini wanaweza kufanya lolote. Na Yanga ndio ina wachezaji bora hata hivi sasa. Watanzania wengi wachezaji wetu wa ndani wako pale Yanga na wanafanya vizuri. Kwa hivi karibuni wamekuwa wana wachezaji wazuri, watu kama kina Dennis Nkane, kina Kibwana Shomari, kwa hiyo kina Faisali, kina Jobu. Kwa hiyo ina wachezaji wazuri na unapopoteza sasa unao unazidi kuwapa nafasi. Ndio maana hivi sasa Simba ni kama kuna kitu wamekiongeza wanapocheza mechi za ugenini, na naamini wakiendelea kufanya vizuri huenda kwenye dirisha dogo wakaongeza sasa vitu kidogo ili kuongezea timu yao ili iweze kufanya vizuri zaidi.
Neno la mwisho, Yanga anaenda kukutana na Namungo ili kukamilisha ratiba au amecheza mechi 15 kama wenzake ambavyo Azam pia anamalizia kule na Polisi kule mkoani Moshi. Neno la mwisho kuelekea mechi hiyo.
Mimi naamini mashabiki wajitokeze kuisupport timu zao, kwa sababu mashabiki ndo wanaongeza motisha kwa wachezaji ili kuendelea kufanya vizuri. Lakini kwa Yanga napenda approach ambayo wamekuwa wakiingia nayo kutokana na game ambayo wanaenda kuicheza. Ukiangalia jana wa kwanza na Fiston, walimkosa Fiston Kalala Mayele, lakini bado Christian Sinze akaweza kusimama na kuna nafasi ambazo alitengenezea akaweza kuzikosa, lakini bado viungo wa Yanga waliendelea kufanya vizuri na wakaweza kushinda. Kwa hiyo ubora wa Yanga kwa hivi sasa hamna mwenye wasiwasi nao, labda tu ni kuongezea sasa ule mwendelezo ambao wamekuwa nayo. Kwa mimi niwapongeze kwanza Yanga kwa jana kushinda mechi iliyokuwa ni ngumu zaidi, na ndo mechi ambayo naamini kwenye hizi timu ndogo ndogo wamekutana nayo ni ngumu ni ile ya jana.